Ukichukua kipimo kinachosoma infection yoyote, unaweza ukalaumu watu, kumbe maskini ya Mungu hujui unachofanya, na watu wakakuacha na mtazamo wako na mwelekeo wako, kwa sababu hukuelewa na hukutaka kuelewa, hukujifunza na hukutaka kujifunza. Waulize waliojua ikiwa we hujui. Waulize wenye kuelewa ikiwa uelewa wako ni mdogo. Waulize waliofanikiwa ikiwa we bado hujafanikiwa, kwa nidhamu ya hali ya juu. Ndio njia pekee itakayokufanya ufike katika lengo unalokusudia. Kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati sasa wa Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuondokana na kadhia ya mistari miwili. Rafiki yangu anasema, T.R.Msigwa, kinachonishangaza nimekutana na mtu bila kumwambia yeye ni positive, lakini kinachomshangaza zaidi mwenza wake aliyokutana naye ni negative, yeye ni positive. Ni kwa sababu ana uhitaji, anakosa namna ya kuweka wazi hali yake, kwa sababu akiweka wazi mwenza wake au rafiki yake hatompa ushirikiano, kwa hiyo atabaki na upweke na ukiwa mkubwa zaidi. Ndiyo maana anatafuta suluhisho taratibu. Kila wakati tunapata jawabu zuri zaidi ili kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepata bahati mbaya kukutana na mistari miwili. Si ningependa kurudia sana vipimo. Vipimo tumesema vinaonesha uasilia wa damu ya muhusika kwa utaratibu wa ndugu zetu wa kimagharibi ambao wao ndio asilimia kubwa watengenezaji, sisi ni asilimia kubwa ni watumiaji kutoka vitu wanavyotengeneza wao. Takriban kuna vipimo zaidi ya 15 sasa. Ni mahaba yako kuona kipi kinastahiki kukupa mwelekeo wa sura yako au wa sura ya tatizo lako katika safari ya maisha yako. Una kila sababu ya kujiuliza, una kila sababu ya kuchagua ni kipi ufanye. Ukiwa kama mtu mmoja Kenya aliwahi kuniambia, mimi nataka vipimo vyote vitoe jibu moja. Sio kila mtu mwenye pesa ana ufahamu mzuri. Unaweza ukawa Mungu akakupa pesa lakini akakunyima maarifa, akakunyima uelewa. Vipi kilichoundwa kwa sababu hii kiseme hivi wakati haikuundwa kwa sababu hiyo? Na hata hivi vipimo ambavyo sisi tunavitumia, kazi yake vilivyotengenezwa na hasa dhamira waliotengeneza si kuonesha negative, hapana. Dhamira yake ni kuendelea kukuonesha wewe ukiwa positive milele milele na milele. Ni maarifa tuliokuwa nayo ndio inaonesha, kwa sababu kazi yake ni kuonesha kama damu yako imezalisha antibody, na antibody kwa mujibu wa sayansi yao zinakuwa kama ni kitu kinaitwa kumbukumbu, ni kitu kitachobaki mithili ya kovu, yani mfano wa kovu. Kama umejikata ukashonwa utapona, lakini kazi yake ile kovu inaendelea kuwepo kuashiria wewe uliwahi kujikata. Ndiyo target ya kutengeneza vipimo hivyo walivyotengenezea hao wenzetu ambao wana maslahi mapana, wana mtazamo mpana kuliko tunavyofikiria. Ni maarifa tuliokuwa nayo ndio tumeweza kutegua hili, na inawakera zaidi ni kwa sababu tupo kwenye mikono salama ya Mungu. Ndio maana mpaka leo wanashindwa kutufanyia kile wanachotaka kufanya. Wanaandaa sana. Nitatoa historia hata hapa tulipo jinsi inavyoandaliwa na wavivu wa.